Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, leo ni siku ya uhuru wa taifa letu kutimiza miaka 59. Nataka niwapongeze Watanzania wote kwa kusherehekea siku hii muhimu ya ukombozi wa taifa letu. Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja. Na wale 256 kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja, au mwingine aliua wawili, au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo, kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, kashughulikieni hili na taratibu zote kwa kuzingatia sheria. Hao waliohukumiwa kunyongwa wote 256 wafungwe maisha na washiriki katika kufanya kazi. Sasa watakaonyongwa na wengine sijui, Mheshimiwa Jaji Mkuu, inawezekana atakayekuja yeye atawanyonga, lakini mimi nasita sana. Lakini pia kuna wafungwa 3,316. Wako wengine wana makosa madogo madogo ya wizi wa kuku, wengine wametumikia kifungo chao kwa muda mrefu, zimebaki labda siku 20 wamalize. Kwa mujibu wa taratibu na mapendekezo yaliyoletwa na ndugu zetu wa kamishna jenerali wa magereza, nimekubali nao wapunguziwe adhabu zao na wengine waweze kuachiwa kulingana na mapendekezo yenu na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia sikukuu njema na niwatakie mafanikio mema. Kikubwa ambacho sisi wa Tanzania tunatakiwa kusimama ni kuhakikisha kwamba lazima tunasimamia uchumi wa nchi yetu. Ni lazima tusimamie yale tunayoyaweza. Tanzania sasa ina miradi mingi sana. Ukishajenga mradi wa Nyerere Dam, unatoka kule unajenga SGR, unajenga madaraja kama ya Busisi, unajenga barabara zaidi ya kilomita 3,500, unatoa elimu bure, unatoa mikopo, unapeleka umeme kwenye vijiji vingi, unapeleka maji na kadhalika. Maadui zetu hawawezi wakafurahi. Kwanza wengine wanajiuliza tunapata wapi fedha. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kusimama kama taifa, tuendelee kuwa imara, na kila mmoja awe na uchungu wa taifa lake. Kila mmoja akajibu wajibu wake, kwamba moja ya wajibu wetu kwanza ni uzalendo, Utanzania na kulinda masilahi ya taifa letu.
Nchi hii siku moja tukikubali kuchezewa, tutakuwa watumwa maisha yote, kwa sababu tuna mali, tuna vyuma, tuna coal, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna cobalt, tuna tini. Kila unapogusa Tanzania kipo. Wabaya wetu wanajua hiyo mali tunayo. Tuna rasilimali ya bahari, maji, ardhi nzuri, mifugo. Lakini pia tuna Watanzania wema, makabila zaidi ya 121. Kwa hiyo tukashikamane katika umoja wetu. Kamwe tusikubali mtu akatuingizia mambo ya ukabila, udini au nini. Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni taifa moja. Kwa hiyo na ninyi mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili, msiwabague watu. Tuchape kazi, tuitengeneze taifa letu. Napenda.